Wakazi wa kijiji cha Ayweyo, kaunti ya Kisumu sasa wanaitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KeNHA kuchimba mitaro ya kubadilisha mkondo wa maji yanayodidimiza nyumba zao. Kulingana na wakazi hao, madhila yao yalianza baada ya ujenzi wa barabara ya Ahero kwenda Kisii ambapo mitaro ya kuondoa maji barabarani ilielekezwa katika mashamba yao.
Katika kijiji cha Ayweyo, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, nyumba ya Elizabeth Mereri imekuwa mahame. Wanao wanajaribu kuchota maji yaliyotuama humu yasije yakabomoa kuta.
Kaka irwakori no kineno
Hali ikiwa ni hii katika nyumba zingine 10 kijijini humu baada ya maji kutoka mashamba ya mpunga ya Masune kutuama hapa kwa wiki 3 sasa.
Ana saa kidogo anaenda kidogo, naenda saa kidogo anarudi, saa kidogo anaenda, saa kidogo anarudi. Tena saa zile kama anarudi, anarudi na nyoka. Tena hiyo nyoka kali, kama anasikia tu, hata kama kuku napita, anafuata tu.
Kulingana na wakazi, mafuriko ya mara kwa mara yalianza mapema mwaka 2021 baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Ahero kwenda Kisii. Waathiriwa wanamlaumu mkandarasi kwa kuchimba mitaro iliyogeuza mkondo wa maji ya mvua. Wakazi hao sasa wanaitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KeNHA kuchukua hatua.
Juzi nilituma mtoto aende asiage unga. Mtoto alianguka hapa kwa maji kama ameshaziaka, na imagine kama sasa rundo tek. Tukalala njaa siku hiyo, alianguka na unga ndani ya maji.
Tunaomba serikali watusaidie wajenge hii nini drainage ili maji itoke hapa ifike kwa ile mto na ile mto ingine.
Aidha, maji yaliyotuama hapa yamesababisha ugonjwa wa kichocho. Watu 20 walipatikana na maradhi hayo katika eneo la